Yes. Yes. I hope you are fine. We thank God we are alive. So today mimi hata kama mnasema sijui niachie na senior, sasa nimwacha, aache uongo. Hata kama mtu anatafuta pesa ama mnatamani huyu jamaa kufe. Sasa ukiandika tumepata babu anachinjwa live on camera na waganga wenzake, unamaanisha nini? Na nimewatch hiyo movie kuanzia mwanzo hadi mwisho, sijaona hata mahali anachinjwa. Wewe tafuta pesa na njia ingine bwana. Wewe kudanganya hivi. Unajua ukiandika hivyo mimi na I'm rushing, I'm rushing. Na rushing na tena na sukuma sukuma hiyo kitu ya haraka haraka nione mahali nachinjwa huyu, tuone ni anachinjwa wapi. Siku hizi I will not trust your headline. Upende usipende. I will not like your headline na stop writing something which is not there for people to view your content. Sio poa. So mimi wanga unanibona hizi ma headlines. Siku moja hata wewe uta confuse uandike hapo umekufa. Na je, na yetu unaonekana. Utaandika siku moja kwa nini yako, kwa headline yako umekufa. Utaandika tu hivyo, utajikuta umeandika tu hivyo umekufa. Na hata hujakufa, utaandika tu hivyo. Manake the way you cheat is in the highest order. Unadanganya sana na unajifanya wewe ni mtu wa Mungu. Wacha kuandika headline mbaya mbaya kwa mtu ambaye umejua ako hai. Wewe utasikiaje mtu akiandika hapo umekufa na hujakufa? Utasikiaje? Hata kama unatafuta content surely. That's null and void, na nimekiri hiyo maneno yako. Hiyo nimekiri. Okay, now let's do analysis for this huyu daktari inasemekana huyu mganga huyu mnasema mnamuombea apatikane hii. Huyu jamaa ameua watu wengi, hata kama amebadilika, lakini ameua wengi. Ameua wengi. Kasirika na sitaki mtu anikasirike. Usinikasirishe. The moment you write something that someone has umepata na chinjwa, do you know the meaning of kuchinjwa? So this guy mimi siwezi murumia sijui ni nini. This guy killed a lot of people. Wacha kimrambe. Alafu kama mungekuwa ready kusaidia huyu jamaa, amungemweka hivyo hivyo hivi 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 tu venye mlimuweka. Either you do it well ama uachane nayo. You do it perfect or leave it. Unajua hii dunia kama unataka kusaidia mtu, usimpe kitu ambayo umejua haiwezi msaidia. Unajua hii dunia unataka kusaidia mtu, help him, msaidie, yani msaidie ile kiwango hata haizi taka usaidizi tena. Not that mtu amesema mfungulie biashara, wewe unampea 50,000 alafu unamwacha. Ama unampea pesa aenda afungue. Akikula hizo pesa, what I'm trying to say is, muliamua kusaidia huyu jamaa arudi kwa Mungu. Mungekaa na yeye, ungempea security juu mulijua vizuri akona enemies. Tom yuko nje na waganga wako nje. You know, mulijua vizuri. Amunge mwachilia, mwachilia, mwachilia. Muda anapotea leo, mnampeleka tena mnamweka pale kwa kanisa, kanisa mwenyewe haijajengwa vizuri, mnamwacha hapo. Maana kanisa haina security, mnamwacha hapo. Alafu mnasema mnamsaidia. Which kind of help is that? Which kind of help is that? So, is either mwachane na yeye apotee kabisa ama msaidie kabisa. Eh? Huyu jamaa hata mnaweza mficha mbali sana. Mpe security, hata mnaweza mpeleka police station hata apotea. So you people need sana sana Dave kuwa serious saa zingine. Mimi nakwambia hii sikuanga serious. Hiyo issue ya kuandika ticket mtu sijui amekufa, sijui mtu anachinjwa, wewe. Guy.